Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina yangu mazuri kabisa naitwa Rusma Ndosi. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tulipata bahati ya kupata ticket ya kuja kwenye safari ya Umra ambayo ilitolewa siku ya mashindano makubwa ya kidunia yaliyofanyika nchini kwetu Tanzania. Siku ambayo ilikuwa ni mashindano kwa ajili ya watoto wa kike kwenye kusoma Qur'an, na pale walisema washindi watapata zawadi na watu waliohudhuria watapata zawadi. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipata zawadi kwa kumulikwa na drone, na nikapata fursa ya kuletwa kwenye safari ya Umra, na tumeletwa na kampuni ya Ibn Batuta Travel and Tours. Nisema tumekuwa na kwa sasa tuko Madina, nipo Madina na tuko katika msikiti huu, msikiti wa Mtume, Masjidi Nabawi. Tuliondoka nyumbani Tanzania siku ya Alhamis wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 17, na tulifika Madina siku ya Ijumaa tarehe 18 alfajiri, na baada ya kufika tulikuwa tumefika sehemu nzuri ambayo hotel nzuri ambayo sio mbali na msikiti wa Mtume, na huo muda tuliofika tulijiandaa moja kwa moja kwa ajili ya kujiunga na swala ya alfajiri. Na of course leo ambapo tuko tuna record ni siku ambayo ni siku yetu ya mwisho kuwepo hapa Madina, kwa sababu leo ni siku kama ya tulikuja hapa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne mchana huu tunaenda Maka kwa ajili ya kuperform ibada yetu ya Umra. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa watu, kwa uongozi, kwa nchi yangu kwanza Tanzania kuweza kumaintain amani, umoja, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa rais wa mfano kiasi dunia nzima ikaona yale mashindano ya Qur'ani yaletwe kwenye nchi yetu. Nitoe pia shukrani kwa uongozi wa BAKWATA, akiwemo Shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, lakini pia nitoe shukrani kwa kiongozi wa Sheikh Kaporo ambaye ni mwenyekiti na msimamizi wa mashindano ya kimataifa katika nchi yetu. Nitoe shukrani pia kwa Ibn Batuta Tours ambao tuko nao bado. Leo ndo tunaondoka Madina. Tumekaa vizuri Madina katika hizi siku 4 5. Madina ni mji mzuri na tumeweza kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo msikiti wenyewe wa Mtume, ikiwemo tumepata opportunity ya kuweza kuingia Raudha, na naambiwa Raudha ni sehemu viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na ukifanikiwa kufanya dua pale moja kwa moja na dua inakuwa makbul. Kwa hiyo tumepata fursa hiyo, lakini pia tumepata fursa ya kutembelea, tumefanya tour, tumeenda Masjidi Quba, huo ni msikiti wa kwanza wa Waislamu, lakini pia ndio msikiti wa kwanza umeswalia. Tumeenda pia kwenye msikiti mwingine ambao ni wa kwanza kuswalia swalatul Jumaa. Kwa hiyo tumefanya ziara ndani ya mji wa Madina. Mji wa Madina ni mzuri kwa kweli. Leo ni siku yetu ya mwisho kuwa hapa na ni siku ngumu sana kuagana na huu mji. Tunasema Madina ni mahali ambapo mioyo yetu ipo na ndipo mahali ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa, na ni mji ambao ni mzuri. Ukifika hapa moyo wako unatulia, unakuwa ni mtu mwenye amani sana. Lakini katika sehemu ambazo tumetembelea milima ya Uhud, milima ambayo vilipigana vita vya Uhud, tukaona mahali ambao wale mashahidi 70 walizikwa. Kwa hiyo imekuwa ni safari nzuri. Madina niseme tu hamna kwa upande wangu sijaona changamoto yoyote katika huu mji. Changamoto ni ndogo tu au moja tu, hali ya hewa inaweza ikakuataka. Kama mimi kidogo nimepatapata mafua na homa homa kwa sababu ya hali ya hewa fulani hivi ya baridi na mchana ni jua kali. Lakini pia niseme kipindi hicho tulichokuja watu ni wengi sana, japo tunaambiwa huu ndio msimu ambao hauna watu, lakini watu ni wengi sana, mataifa mbalimbali, wanawake, subhanallah. Kwa sababu mimi niseme nikianza kuzungumzia wanawake, kwa sababu jambo ambalo lilituleta ni yale mashindano ya wanawake ya kidunia yaliyofanyika nchini kwetu. Jamani, huku wanawake wana mwamko mkubwa sana wa ibada, Yani wanawake ukichelewa, yani swala ya alfajiri ukiondoka tu room saa 10:30 ujue upate nafasi ya kuswalia ndani. Kwa hiyo ili upate nafasi ya kuswalia ndani inabidi uwahi mapema, yani tahajjud uisalie msikitini ndio utapata nafasi ya kuswalia. Wanawake ni wengi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wana show up, wanafanya mambo makubwa mashallah. Kwa hiyo imekuwa moment nzuri sana kuwa hapa alhamdulillah, na tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda Maka, tutapata more lakini nitoe shukrani kwa watu wote na kweli walivyoahidi watatuleta safari. Siko peke yangu, niko na wenzangu ambao watatu ambao tulipata zawadi na wale mabinti wawili wa Tanzania ambao walishinda mashindano wakaingia top 5, lakini pia tuko na kundi jingine la Watanzania takriban watu 21 mpaka 25. Kwa hiyo karibuni Madina. Tuendelee kumwomba Mungu na kujitokeza sana kwenye mambo ya kheri na kumwomba Mwenyezi Mungu kitu chochote. Maanake mimi nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu niliandika na ndoto ya kwenda Umra, na niliandika tu ndoto yangu nitaenda Umra by September, ambayo ilikuwa ni birthday month yangu, lakini ndio hivyo ilipofika tarehe 31 Mwenyezi Mungu akanipa zawadi. Kwa hiyo nihamasishe watu kujitokeza kwenye mambo ya kheri na tusiweke kikomo cha kumuomba Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu kitu chochote, hata kile ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Kwa hiyo asante.